Kawaida mwalimu akipoteza mchezo kutoa malalamiko yake, sometimes inawezekana vikawa vimetokea kweli, lakini sometimes vingine vinakuwa sio vya kweli. Mwalimu anaongea tu. Nilikuwa pia najaribu kupita kwenye mitandao, naona kuna baadhi ya wa Afrika Kusini wenyewe walikuwa wanamshambulia kocha wao kwamba si mara yake ya kwanza kuwa kocha mlalamishi. Kwa hiyo inaonekana kama ni tabia zake kulalamika pale anapopoteza mchezo, na wakamtaka pia ajitathmini kwa namna moja ama nyingine.
Mi sehemu ambayo naweza nika comment kiukweli, malalamishi ya mwalimu yanayotokea ndani ya uwanja ndo naweza nika comment, lakini ambayo yako nje ya uwanja nikicomment, kwanza sina ushahidi wowote, afu na comment nini yani?
Yeah.
Yaani ninaongeaje kwamba mwalimu yule wa Orlando yuko sahihi au yuko sahihi? Sijui chochote wakati wao wamefika Tanzania, sijui chochote walifikia wapi, logistics zao zilikuwa vipi, sijui chochote. Kwa hiyo kama atakuwa anatusingizia au anasema ukweli, I don't know. Kinachotokea uwanjani iko nita comment kwamba hichi anacholalamika ni ukweli, hiki anacholalamika sio ukweli. Kwa hiyo vya uwanjani najua kwa sababu nimeona kwa macho yangu mimi mawili. Mchezo nimeufuatilia wote. Kwa atacho comment vya uwanjani nitasema bwana, hapa mwalimu, hapa umepuyanga, hapa ni ukweli, hapa umekosea, hapa ni ukweli. Na siku zote walimu, of course, makocha, kuna muda kweli kocha atalalamika, ataona hapa bana, yani hii siku ni ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kocha mwingine anakubali tu yaishe, funika kombe mwalamu apite.
Unafikiria nini Ambangile?
No, nafikiria yani katika football ikishakuwa hapa Tanzania, yani football ikishahusisha hivi vilabu viwili vikubwa hivi, yani katika jambo ambalo linaonekana la blue watu watakalifanya mpaka lionekane la kijani, mpaka lionekane jekundu, na wakati yani kila kitu kiko clear, yani kina vitu vingine vinaonekana. Watu kanuni sio kwamba hawazijui, wanazijua. Watu sio kwamba sheria za football hawazijui, wanazijua. Watu sio kwamba hawana macho, macho wanayo, unaona. And then yanakuja mambo mengi. Of course mwenyewe nimepata DM, wewe vipi mtazamo wako bro? Wewe mwenyewe macho unayo, unaona pale.
Sasa tunataka kitaalamu. Unajua wewe una kitu extra.
No, kitaalamu, ngoja nikwambie.
No, una kitu extra. Wewe umesomea ukocha.
Ngoja nikwambie Mwanaidi.
Kwa watu wakitaka ufafanuzi kwako, mtu anaamini unajua zaidi kuliko yeye.
Ngoja nikwambie katika football kuna fact na opinion. Yani fact nikimaanisha 1 jumlisha 1 ni 2.
Yeah.
Hiyo haihitaji mtazamo wako, mtazamo wangu, mtazamo.
Uhalisia huo.
Alafu kuna mtazamo sasa, opinion, kwamba mimi ninaonaje ile timu ilichezaje. Huo ndo utapata sasa mtazamo wangu mimi kitaalamu. Ile timu kwa nini ilikuwa imezidiwa? Ile timu kwa nini ilikuwa ipigi pasi vizuri? Ile timu walikuwa wanatumia mfumo gani? Mtu kashika labda unahitaji opinion. Sikashika foul. Mtu katoa mpira umeenda nje, kona, sa kona unahitaji mtazamo. Si fact ni kona. Mtu kacheza foul la penalty. Sa penalty unataka opinion. It's a fact ni kwamba iko pale. Mtu kapata kadi ya njano kwamba kaushika au kamvuta mwenzake jezi. That's a fact, sio opinion. Si inaonekana umeshika jezi bro. Kwa hiyo kuna vitu unaviangalia afu unasema sasa kwa nini yani mnakuwa mlolongo mrefu? Huu mimi nina hakika. Nina hakika utadumu mpaka siku Simba atapoenda kurudiana tena na Orlando.
Yes, of course.
Yaani utadumu hivyo yani kwamba yani bado watu wataendelea kuulizana mpaka Jumapili ijayo. Simba atakapocheza ile mechi ya pili ndio mjadala wa penalty ambao utapoisha. Kitu ambacho kwangu mimi kinanishangaza kweli kweli. Yaani kila kitu kiko pale. Mwingine akwambia, unajua Rebeki kama aliugusa mpira afu baadaye akampitia Morrison. Kanuni inasemaje? A follow through, it's a foul. Yaani zipo tu, ni basi tu, hatutaki tu kujishughulisha. Mfano rahisi tu. Kwa nini Sakho alipata kadi ya njano?
Yeah, alienda.
Ya, aliupata mpira kuupata. Aliupata mpira. Lakini ile momentum yake ikaenda kumchukua mtu. No, it's a foul, na ipo ni kanuni ambazo zimebadilishwa na IFAB kwamba yani kugusa mpira peke yake haikufanyi uwe na dhamana. Ukimkuta mtu katika ulichokuwa unakifanya umehatarisha usalama wa mwenzako, it's a foul. Sasa kama Sakho alipata yellow card na ilikuwa foul, nakuuliza ile foul aliyoicheza yule defender, kama ingekuwa katikati ya uwanja ni foul, why kwenye penalty box isiwe penalty?
Sports Arena.